Kuna hii familia na watu watatu. Huyu mtoto anaitwa Mira, mama yake anaitwa Lara na mshi wake anaitwa Michael. Washikaji wanaishi watatu pekee humu ndani, kwa hiyo kazi nyingi za ndani wanafanya wao tu, kisha ndo waende kazini. Kutokana na wingi wa kazi huku ndani, kazi za ofisi, Lara akaomba kama vipi waajiri mfanyakazi wa ndani, lakini hiki kitendo Michael ndo akipendi kabisa. Lara akasema ndo kwanza asubuhi, lakini nimechoka, kila kitu kinachosha, sijui hali itadumu kwa muda gani. Baby naelewa, lakini naomba tuongee ili baadaye. Kila siku baadaye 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 baadaye, hatujawahi kumaliza. Michael alikuwa anawahi kazini, kwa hiyo akawa amesepa mazee. Kutokana na wingi wa kazi na uchovu mwingi wa nyumbani, Lara anajikuta anafanya makosa mengi sana ofisini, kitendo ambacho bosi wake kinamkera kinoma. Sasa Lara na mshikaji wake wa karibu sana anaitwa Rita, huwa anamfariji sana akiwa kwenye nyakati ngumu. Rita kauliza, unaonekana umechoka sana hata kabla ya siku kuanza, unapambana sana kumlea Mira, kumwandaa mume wako, kisha ndo uje ofisini, kuna kitu unapaswa kufanya hapa. Lara akasema anaipenda sana hii kazi, hawezi kuiacha kamwe. Rita akamshauri kama vipi atafute mfanyakazi wa ndani ili amsaidie kazi za nyumbani. Lara akasema usiku ataongea na Michael kuhusu hilo, maana anachoka sana siku hizi. Karibu kwa ibonge moja la tambala mtu wangu linaitwa The Strange Woman. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa huyu bibi anaitwa Claire, anadaiwa madeni kila kona na hana pesa ya kulipa kwa sababu kazi yenyewe tu hana. Noma sana mazee. Kwa hiyo mtu anayemdai akija kumdai lazima ajifiche, ajifanye kama hayupo. Ndo pona pona yake hiyo. Usiku Michael aliporudi akamkuta Lara amechoka kinoma. Akasema anahitaji mfanyakazi wa ndani maana anachoka sana na kazi siku hizi. Anafanya kazi za ofisini, anasafisha nyumba, anamsaidia mtoto, yani kila kazi ni yake hapa ndani. Kwa hiyo anajikuta anachoka sana mazee. Lakini Michael kitu ambacho hakipendi ni kuajiri mtu asiyemjua ili akae na mwanae. Lara akasisitiza anachoka sana. Mwisho Michael naye ikabidi akubali tu ombi la Lara, atafanya nini sasa? Sasa kuna mkataba alikuwa anafukuzia Michael kwa miezi mingi mno, hatimaye umetiki. Alipomwambia Lara wala hakushtuka wala nini, akaona ni kitu cha kawaida sana kwa sababu mchizi anapambana mno. Hakujishughulisha hata kumpa pongezi mchizi. Hiki kitu kilimuuma kinoma Mike, maana alitegemea pengine angemwambia mke wake angefurahia, wangeenjoy na nini, lakini Lara yeye amelichukulia kawaida tu kwa sababu mume wake anapambana usiku na mchana. Noma sana mazee. Hiki kitu kilimuuma kinoma Michael. Siku iliyofuata Lara alifanyia interview zaidi ya watu 10, lakini miongoni mwao hakufanikiwa kumpata hata mmoja. Kila aliyekuja kwenye interview hapo kwa ajili ya kufanya kazi za ndani alikuwa na kasoro zake. Lakini mwisho kabisa akawa amefika Claire. Alikuwa amechelewa kinoma yani, kwa hiyo akaomba apewe nafasi ya upendeleo na nini. Madam akawa amekubali kumpatia. Madam akauliza, umewahi kufanya kazi za ndani kabla? Ndiyo ma, kwa miaka 4. Kwa nini uliondoka? Boss na mke wake walihamishwa kikazi, walitaka niwafate lakini mimi nilikataa. Lara akavutiwa kinoma na Claire, na kama haitoshi Claire akasema yupo tayari kuanza kazi hata leo. Kwa hiyo pale pale kazi akawa amepata. Noma sana mazee. Basi bana Claire akawa karibu sana na Mira, anamfundisha na kila kitu. Hata Lara alipofika akakuta kila kitu kipo sawa kabisa, kwa hiyo akaamini kabisa kapata mtu wa maana mno. Noma sana mazee. Michael aliporudi usiku akakutana na Claire, akashangaa kinoma, lakini pale pale akafika Lara akamtambulisha kuwa ndo mfanyakazi wa ndani na nini vitu ka hizo mtu wangu. Lara akasema Mira kampenda sana Claire na unajua vile hapendi watu, lakini huyu kampenda. Michael naye akaridhia hili swala. Noma sana mazee. Sasa maisha Lara ni kuchukulia kila kitu kawaida. Hiki kitu amekiingiza hadi kwenye penzi lao. Yani hana muda wa kumpongeza mchizi wala nini, hata kumuulizia tu kama madili yake ameendaje, yani haulizii. Yani anaona ni mambo ya kawaida sana kwa mpambanaji kupata. Michael akasema unapaswa kunikumbusha kuwa unanipenda hata kwa kuniulizia baadhi ya vitu vya ofisini tu, kama ambavyo mimi huwa nakupongeza na kukuulizia. Haya, hongera Michael, hongera. Woo! Kazi nzuri sana. Haya, hongera. Akapiga na makofi pale na nini. Maongezi yote ambayo alikuwa anaongea hapa alikuwa anayasikia Claire. Mchizi akahisi ni kejeli, akawa amesepa. Lara yeye anaona ni utoto ambao anaufanya mwana, yani kumpongeza tu ndo aondoke. Noma sana hii. Michael hakutaka mazoea kabisa na Lara, yani kamnunia kinoma, yani hata kitandani tu hataki kulala na bibie, akawa amesepa. Noma sana mazee. Lara aliposhtuka akajikuta yuko peke yake kitandani na nini, lakini hakujali kabisa, akaendelea kutandika usingizi tu. So unajua watu ambao hawachukuliagi kila kitu serious, yani wanachukulia kawaida, ndo walivyo hawa. Basi bana Michael akaja zake kunywa maji jikoni ili kupunguza machungu na nini, maana alikuwa na hasira kinoma na ana pressure ile mbaya. So unajua mpenzi wako asipokupongeza unaweza ukajihisi kama yani kuna kitu hakiko sawa kwenye mwili wako. Haikuchukua muda sana Claire naye akafika eneo la tukio, akamuuliza mchizi kama yuko sawa na nini. Mchizi akauliza kwa nini uko hapa? Nilijua ni Mira amekuja jikoni, kwa hiyo ikabidi nije kumsaidia. Haya, sio yeye, unaweza kwenda kulala. Claire akasema niliwasikia mnagombana na madam, lakini ukweli ni kwamba kila ushindi unapaswa Kusherehekewa hata kama ni sherehe ya kawaida tu. Hongera sana bosi. Michael haelewi. Bibi akasema kuna wakati unapaswa kusherehekea mwenyewe tu pasipo kusubiri wengine. Claire akawa amesepa. Sasa hiki kitu kinamuwazisha kinoma Michael. Asubuhi ni mapema Lara akamnunulia zawadi Michael. Akasema najua mimi sio mtu wa kusapoti sana mambo yako wazi, lakini unajua tu nakupenda na nakusapoti sana. Samahani sionyeshi sapoti yangu kama inavyotakiwa, kama ambavyo wewe unanionyesha wazi. Washikaji wakaamua kusameheana bana na mabusu mengi mno. Claire alikuwa anashuhudia kila kitu hadi akashtuliwa na Michael mazee. Anateseka sana mapenzi ya watu. Ukiendekeza swala la kufuatilia mapenzi ya watu, unaweza kuhisi hauna bahati duniani. Ridhika tu na penzi lako eh? Ridhika tu. Kama una we kula maisha tu utapata siku moja. Michael ana mshikaji wake wa karibu sana anaitwa Bobby. Huyu anamwambia changamoto zake zote ambazo anapitia kwenye ndoa yake na nini. Mchizi akasema nataka nipende kwa lugha yangu ya upendo kama ambavyo mimi nafanya kwake. Bobby akauliza, umemwambia yote hayo? Nishasema, lakini mara zote anasema na deka. Napaswa kuwa mwanaume. Nimeamua nisiongee tena ili tuwe na amani ndani. Bobby akasema mzee, usikate tamaa, unahitaji upendo kama unaotoa. Mnapaswa kukutana katikati, maana ndoa sio lele mama. Lakini cha msingi tuelewe utakuwa sawa. Hebu gonga cheers hapo kwanza, shabiki wa Liverpool. Walevi wanajikubali kinoma man. Lara akiwa kazini alimsifia kinoma Claire kwa mshikaji wake Rita. Anasema ameendana na mazingira haraka sana. Rita naye akampongeza tu. Akasema na Mira nampenda mno, maana huwa hapendi watu yule, si unamjua. Basi sifa zilikuwa nyingi kinoma. Sasa Claire alichokifanya wakati mabosi zake wakiwa kazini, yeye akaingia chumbani kisha akawa ananusa mito aliyolalia Michael, analala kitandani kwao, yani anajiachia kama ni kwake vile. Kama haitoshi akaingia kabatini akachukua shati la Michael akaanza kulinusa kwa hisia kali mno. Ana nini huyu? Haikuishia hapo tu, akachukua gauni la madam, kisha mtoto wa kike akawa amelivaa. Hadi hapa yeye ndo madam wa hii nyumba. Akaanza kuigilizia pale na nini, akawa anapaka kila anachokiona mezani. Kwani simegundua anachokitaka Claire eh? Unyunyu mwingi mno ukapigwa hapa. Bibi akawa anafanya mapozi kama ya Lara, noma sana mazee. Mkitaka kwenda kazini, hakikisheni mnafunga vyumba vyenu, mtanishukuru baadaye. Naamini hii filamu itawafundisha kitu nyinyi. Mlichukue hilo. Sasa wakati Claire anataka kutoka, kuna kitu akawa amechukua mazee, akawa amesepa nacho. Noma sana unaambiwa. Usiku kama kawaida Claire akaleta madoido kwa Michael, lakini mwana alikuwa busy na simu tu, wanaongea wala hata mtazami. Pale pale madam akafika, akamkuta Claire kwenye hali ambayo haielewi kabisa. Bibi akasema hakuna kitu, nilitaka kupeleka hivi vitu tu chumbani, naomba na vyako nivipeleke. Bibi akapewa pale na nini, akawa amesepa. Lara akauliza, baby, haujagundua kitu cha tofauti? Tofauti kivipi? Nguo aliyovaa Claire inafanana kabisa na yangu, kuna nguo nyingi zinafanana hata hivyo. Haya, nimekubali. Kwa nini amepaka lipstick kama zangu? Baby, sijui, hata sijamwangalia huyo msichana. Sasa kuna kitu kimeanza kucheza kwenye akili ya Lara. Noma sana mazee. Sasa kile kitu ambacho alichukua Claire muda ule kilikuwa ni cha Michael na alipea Lara akitunze. Mwana alitafuta kila mahali lakini hakukipata. Lara naye akaungana na mchizi kukitafuta na nini, lakini hakukiona alipokiweka. Hey, akasema niliweka hapa. Sasa kiko wapi? Sijui, lakini niliweka hapa kabisa. Kama uliweka hapa kiko wapi? Sasa hiki kitu ambacho wanakitafuta kinahitajika kesho ofisini. Kwa hiyo mwana alikuwa mkali kinoma. Basi mabishano akawa makubwa mno. Ndio huo Claire alikuwa anasikia kila kitu huku nje. Haya, haina shida, na nyamaza kabla hujasema na deka. Huku Claire alikuwa anakitazama kile kitu mazee, kumbe alikuwa nacho mkononi. Yaani watu wanabishana huko, yeye kakishikilia tu. Kwani huyo ana shida gani? Mnamuelewa Claire kweli? Claire amejikuta anampenda kinoma Mira. Muda wote anatamani kuwa naye tu, na kuna wakati anatamani yeye ndo angekuwa mama wa hii familia na sio Lara. Noma sana mazee. Kwa ndo maana anawagombanisha kumbe, si mnaelewa sasa eh? Na songo mbingo zote ambazo anazifanya hapa ni kwa muda mfupi sana, hana muda mrefu sana tangu ameajiriwa hapa nyumbani. Noma sana mazee. Asubuhi kila mtu alikuwa buyu buyu tu, wakiongea ni moja kwa moja kwenye point, hakuna mazoea tena. Lara akaomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya jana na nini, akajitetea, aliweka mezani kabisa, lakini mwana amechagua yaishe tu, hataki kabisa kubishana. Sikupenda ulivyoongea na mimi jana usiku, uliumiza hisia zangu. Wakati mchizi anataka kuomba msamaha, Claire akaingia bila hata hodi. Hey, washikaji hawakuipenda kabisa hii tabia. Claire akasema alikuja kuwashtua ili wakanye chai maana ipo tayari. Lara akampiga marufuku asije kurudia tena hii hali. Maana ni kama anawaingilia faragha hivi. Sasa wakiwa mezani, Claire akasema kuna vitu vya shule vya Mira vinaelekea kuisha. Michael akasema atalishughulikia hilo swala, kwa hiyo wala sijali kabisa. Sasa kutokana na mpangilio wa vitu humu ndani, vyakula vinavyotoka kwa wakati na kila kitu yani, Michael akamsifia kinoma Claire. Akasema tangu amefika hapa, yani nyumba imebadilika kabisa. Hili likawa kosa kubwa sana kwa Lara. Kwa hiyo sikuwa naiangalia hii nyumba vizuri eh, si ndio? Hapana, sina maana hiyo. Yule hana mme, hana mtoto, haendi kazini. Hii ndo kazi yake pekee alionayo. Lara akanyanyuka kisha akasepa. Yani hata chai haipandi tena. Noma sana mazee. Basi bana, mida fulani hivi Lara akamkuta Claire kavaa nguo fupi, kapaka makeup na nini. Akashangaa kinoma yani. Bibi akauliza kwani inakatazwa? Haukupaka makeup siku ya kwanza umekuja kwenye interview. Kwa nini? Claire akasema napenda sana makeup lakini siku hiyo sikutaka tu kupaka. Lakini haianzi Athiri ubora wangu wa kazi. Lara akampiga marufuku kupaka makeup kazini. Claire akasema, napenda unavyovaa, makeup zako unavyopaka, staili yako na kila kitu. Nikasema nikuigilizie kidogo, lengo langu tu niwe kama wewe. Madam akasema kuanzia sasa hakuna makeup na anatakiwa avae nguo za kazi. Sio kuvaa nguo fupi kama hivi. Noma sana mazee. Hisia za Lara kwa sasa ni kuwa Claire anataka kuingia kwenye njia zake. Rita akasema itakuwa labda napenda ulivyo tu, ndio maana nakuigilizia kila kitu. Lakini akili ya Lara haipo huko kabisa. Anachofikiria pengine Claire anataka kumwibia bwana wake. Si unajuaga tena tahadhari kabla ya hatari. Sasa ili kudumisha mapenzi, Lara na Michael ikabidi watoke kula lunch pamoja. Wakati wanakula, Claire akampigia simu Michael. Ikabidi apokee tu maana iliita sana mazee. Claire akasema amempigia kumkumbusha vitu ambavyo alisema atanunua kwa ajili ya Mira. Michael alifoka kinoma kisha akakata simu. Kitendo cha Claire kumpigia simu Michael ni kosa kubwa sana kwa Lara. Akajua hapa kuna kitu hakipo sawa. Kwa nini asipigiwe yeye hadi apigiwe mume wake? Yaani mfanyakazi wa ndani anampigia mume wake. Hii ipo sawa kweli? Bibi akarudi nyumbani na hasira kinoma. Haujui mipaka yako, si ndio? Sielewi ma. Nani kakuajiri hapa? Wewe ma. Haya niambie, kwa nini umempigia mume wangu na sio mimi? Lakini alisema atanunua vitu, kwa hiyo nikawa namkumbusha tu. Sikutaka kukusumbua. Haukutaka kunisumbua, lakini ukamsumbua yeye, si ndio? Sio hivyo ma. Kama hutaheshimu mipaka yako, hautakuwa humu ndani. Sawa? Kuanzia sasa hauna sababu ya kumpigia mume wangu yoyote ile. Labda iwe dharura sana au mimi niwe nimekufa. La sivyo usijaribu tena. Nimeeleweka? Kila mtu akaelewa. Noma sana mazee. Yaani Claire akiona hii familia ina furaha tu anaumia kinoma yani. Hapendi kabisa hawa watu wapate furaha na nini. Anatamani yeye ndo angekuwa mke wa Michael. Noma sana unaambiwa. Yaani hata wakiwa chumba cha mtoto bado Claire alikuwa anawafuatilia. Lakini Lara akamwona Claire wakati anachungulia. Hey, lakini hakusema kitu, akakausha tu. Asubuhi wakati Mira anataka kwenda shule, akamwambia Claire kuwa leo basi la shule halitamrudisha nyumbani. Claire akauliza, umewaambia wazazi wako? Hapana, nikiwaambia wananifokea. Haya, nitawaambia mwenyewe, sawa, usijali. Noma sana mazee. Wakati Lara anajipodoa hapa chumbani, Claire akawa amefika. Akasema, leo gari ya shule haitamrudisha nyumbani Mira. Kwa nini? Nahisi basi lao lina tatizo. Haya, mwambie Michael amfuate, mimi naenda kazini nje ya ofisi kidogo, nitachelewa kurudi, sawa? Claire alichokifanya akaleta taarifa za uongo kwa Michael. Akasema, madam amesema usijisumbue tu. Nini? Huyo sio mke wangu. Kasemaje hasa? Amesema utakuwa busy sana na kazi, kwa hiyo utaishia kumkera tu Mira. Hey, Michael akamaindi kinoma, akataka mfuate Lara. Lakini Claire akaomba sana mchizi asiende kuongea na madam na nini, maana atamfuta kazi. Madam amesema atamfuata mwenyewe, ndio maana nilikuwa sitaki kukuambia, madam atanifukuza kazi. Mchizi akawa amekubaliana na Claire. Sasa maneno ya Claire yalimuumiza kinoma Michael, hakupenda kabisa alichokisema mke wake. Lakini haya ni maneno ya uongo tu. Mida fulani hivi Lara naye akatoka. Akaambiwa Michael alichukia kinoma alipoambiwa kuwa anapaswa amfuate mtoto shuleni. Hiki kitendo hata Lara hakukipenda kabisa. Ikabidi ampigie simu Michael na nini, lakini mchizi hakupokea kabisa. Claire anachonganisha kinoma yani. Kwa hiyo amesemaje kuhusu kumfuata? Amesema atamfuata mwenyewe. Hey, Michael kaambiwa madam atamfuata. Madam naye kaambiwa Michael atamfuata. Hey, Claire anataka nini hapa? Sasa mchezo ambao wameucheza Claire ukamfanya madam asiende kumchukua Mira wala Michael asiende kumchukua Mira. Kwa hiyo Mira alikaa kwa muda mrefu sana shuleni. Hadi mwalimu akampigia simu Michael kuwa Mira amekaa kwa muda mrefu sana shuleni. Kwa hiyo ikabidi Claire mwenyewe aende kumchukua shuleni. Kwa sababu Michael yupo mbali, akaruhusu mwalimu ampatie Claire mtoto. Si mfanyikazi wake wa ndani. Noma sana mazee. Kama kawaida Claire mitego ni mingi mno. Lakini mwana akifika yuko busy na mwanaye tu. Basi bwana Michael alipoagana na mwanaye akabaki na Claire, lakini hakuwa na maneno naye kabisa na nini. Noma sana hii. Haikuchukua muda sana bibi akaleta juice. Hey, kisha akakaa kimitego kabisa kumtega mwana. Lakini Michael kwenye level za namna hii ashavuka kitambo tu. Akamwangalia bibie kisha akauliza, kila kitu kipo sawa? Sielewi mkuu, kwa nini umekaa hapo kama hivyo? Kivipi mkuu? Yaani umekaa kama unalazimisha kitu hivi? Oh, unajitahidi kumhudumia kila mtu aridhike humu ndani kabla madam hajarudi. Mchizi akauliza, si ulitakiwa kunihudumia kisha usepe? Kwa aibu Claire ikabidi anyanyuke tu asepe. Noma sana mazee. Sasa kitendo cha kumwacha mwanaye shuleni muda wote ule, Michael alimaindi kinoma yani. Lara naye akashangaa, kwa nini iko hivyo? Nilimwambia Claire nitachelewa kurudi nyumbani kwa sababu ya ubize. Kwa nini hujaenda kumchukua? Mchizi akasema acha uongo. Unadhani sijui ulichomwambia Claire asubuhi? Nilimwambia kuambia ukamchukue. Yaani una ujasiri wa kumwambia dada wa kazi kuwa unamwangusha Mira baada ya jitihada zote ambazo unazifanya kwa ajili ya hii familia. Lara haelewi nini ambacho kinaendelea hapa. Mabishano makali mno yakazuku na mbiwa. Sasa zile tuhuma hakuzipenda kabisa Lara. Ikabidi amfuate Claire chumbani kwake na nini, lengo lake athibitishe ukweli tu. Noma sana hii. Claire akasema mama alisema ataenda mwenyewe kumchukua Mira shuleni. Hey, Lara akachoka kabisa mazee. Huu ni uongo wa aina gani? Ni uongo wa katoro. Noma sana hii. Lara alijitetea sana na nini, lakini Michael akaendelea kumtetea Claire tu. Wakati huo alikuwa anamuona mke wake ni muongo vibaya mno, yani kamdanganya wazi wazi. Lara alichokifanya akaomba kama vipi Claire afutwe kazi, lakini Michael akagoma kabisa mazee. Lakini msisitizo wa Lara ni kuwa kesho mapema sana Claire atayaga mashindano. Lazima afukuzwe kazi, maana anamuona muda wote anawachunguza wao tu, na kama kuna kitu ambacho anataka kukifanya kwenye hii familia. Noma sana mazee. Asubuhi kila mtu hakutaka kabisa kuongea na Lara, sio Mira mfanyakazi wa ndani wala mme wake Michael. Yani hakuna mtu ambaye anataka kuongea na Lara. Noma sana mazee, wote wamemchukia. Basi bana, hizi taarifa akamletea Rita. Rita akasema usiombe kuaminika, hii ni ndoa yako, fanya maamuzi. Kwa hiyo nafanyaje? Rudi nyumbani kamfukuze. Vipi kama akimpigia Michael, utampa machaguo tu, akuchague wewe au dada wa kazi. Basi Lara akaona hili ni wazo zuri sana, kwa hiyo akalibeba. Ikabidi waongozane na Rita kurudi nyumbani mazee. Sasa huku nyumbani kama kawaida, Claire anaendelea na zoezi lake tu, anavaa nguo za bosi wake kila akienda kazini. Noma sana mazee. Pale pale Lara na Rita wakafika mazee. Kwa hiyo hii ndio ikawa tiketi yake ya kuondokea hapa nyumbani. Alikula vibao vibaya mno, kisha wakamrekodi kabisa na video na nini kama uthibitisho. Noma sana unaambiwa. Na hii video ndio itatumika kama ushahidi kuwa huyu ni mpuuzi mazee. Kweli bana, washikaji wakafanikiwa kumtimua Claire nyumbani kwao. Yani Rita anaonekana na uchungu kuliko mwenye mume. Si mnamuona eh? Basi bana, muda ulisonga sana na Mira hadi hivi sasa bado hajarudi nyumbani. Ikabidi Lara wapigie walimu wa Mira ili ajue yuko wapi sasa hivi, maana hadi hivi sasa bado hajarudi nyumbani. Lakini akaambiwa na walimu kuwa Mira amechukuliwa na Claire. Hey! Lara akapagawa mazee. Pale pale Michael akafika. Lara akasema kamfukuza kazi Claire leo. Michael akasema anajua, katumia video na Rita. Nini kinafuata? Michael alipopewa taarifa za Claire kumchukua mwanae tu, hata yeye akachoka. Watampata wapi Claire? Walipiga sana simu lakini hazitoki mazee. He, msala huu si mnaona eh? Basi bana, Rita alichokifanya akaposti ile video kila mahali ili kama kuna mtu atamuona na anamjua basi awape taarifa. Lara alijilaumu kinoma, maana yeye ndo kamleta mwanamke asiyemjua ndani kwake na nini, na akatoroka na mwanae. Noma sana hii. Michael akasema anatamani angemsikiliza mke wake tu. Lara akasema alikuwa anatuchunguza, halafu leo mwanangu kapotea naye. Basi bana, Claire alichokifanya akamleta Mira nyumbani kwake na nini, na akamtaka akae kimya sije kudhubutu kupiga kelele, la sivyo atamnyuka vibaya mno. Sasa mtu ambaye huwa anamdai Claire akasikia sauti ya mtoto, akajua mdaiwa wake amerudi na nini, akaanza kupiga kelele apewe pesa yake. Huku ndani Claire akamziba mdomo Mira ili asipige kelele. Si unajuaga tena kama ana pesa lazima ajifiche tu. Anayedai akahisi pengine akasikia vibaya tu ile sauti na nini, akaendelea na safari yake. Baada ya muda maaskari wakaja na daktari na taarifa za Claire, akasema alimpoteza babake akiwa na miaka 14. Alilelewa kwenye familia ambayo ilikuwa na ugomvi mwingi mno, na kama haitoshi baba yake alimtelekeza pia. Daktari akasema huyu ana tatizo la kushindwa kupambana na kudhibiti hisia zake kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo dokta akasema huyu mtu aliwahi kutoroka kutoka hospitali ya magonjwa ya akili pia. Kwa hiyo hadi hapa mtoto wao amekamatwa na mgonjwa wa afya ya akili mazee. Hey, watu walipagawa kinoma. Hata aliposema aliwahi kufanya kazi kwa nyumba ya mtu kwa miaka 8 ilikuwa ni uongo mtupu. Kwa hiyo mtu mwenye ugonjwa wa afya ya akili ataanzaje kufanya kazi kwa nyumba ya mtu? Ilikuwa ni uongo mtupu. Hey, sasa mtu anayemdai Claire wakati anaperuzi mtandaoni akaona tangazo la kutafuta kwa Claire. Hey, ikabidi awapigie simu. Akasema hawezi kutoa taarifa kizembe hivyo, lazima wamlipe milioni 1 yake. Michael akawa amekubali kulipa hiyo pesa kwa sababu anamtaka mwanae. Noma sana unaambiwa. Kwa hiyo hadi hapa bibie atajilipaga deni lake kwa hii kazi ambayo ni ya kumchoma Claire na nini. Noma sana mazee. Kweli bana, maaskari wakaja kumwokoa Mira, wakamkuta yupo salama kabisa. Ikabidi wamkamate Claire ili waondoke naye tu. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa The Strange Woman. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.